Ilikuwa ni ndoto yangu ya miaka mirefu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kupigana. Nashukuru Wazanzibari kwa kunipa hii platform. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi kwa kusikiliza kiu yetu na kufungulia mchezo wa ngumi. Lakini nashukuru walimu wangu ambao wamenisupport kwenye hili pambano. Kuna mechi moja nilicheza baada ya Ramadhani, sikucheza katika ubora wangu ambao ilileta maneno mengi sana mpaka ikafika mahali walimu ambao nilikuwa nao awali walikuwa wanaichukulia kama ni laana, nimeharibika baada ya kutoka kwao. Kwa hiyo nilitaka niwaprove kwamba Champezi is real talent. Na hiyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, najua majukumu yangu ya kufanya. Kama ambavyo alitumwa mtume aje kufundisha dini alafu aondoke, ndivyo ambavyo mimi nimekuja kusimamisha boxing ya Tanzania. Wakati wangu ukifika nitaondoka. Kwa hiyo nashukuru nimepata nafasi hii ya kuwa mmoja wa familia ya WBO. Nashukuru sana waandishi wa habari na nyinyi kwa kuwa wanafikiri kupitia nyinyi mtalifanya hili lifike mbali zaidi. Lakini pia hii ndio mara yangu ya kwanza kucheza uzito wa juu na mtu kama yule. Lakini nilikuwa na hamu ya kufanya kitu cha ziada ili ni approve watu kwamba nikisema sitaki kupigana na boxer kwa sababu hana rank, siofii kama namuogopa. Kwa sababu kama mnafikiri ambaye ana mwili wa kuchora maua namuogopa, huyu jamaa ana vijuba kuliko yule, lakini niliweza kusimama tukabishana na baadaye akashuka, sio? Kwa maana yake ni nini? Niko fiti sana, najiamini sana, na mazoezi ya kutosha, na kama wafadhili wake walikuwa wanasubiri ili pambano ili watafute cha kunibezea, waje mezani, mikataba ikisainishwa, yani nitafunga ndoa na nitaonyesha uwezo wangu inshallah.
Hasani, kuna kitu umekisema hapa kwamba baada ya kuondoka kwa wale walimu awali kutokana na ile fight wakasema kama Hasani kama amepata laana, Hasani kama ameshuka.
Sio tu walimu, watu kibao walishaongea hayo maneno, lakini ni watu ambao wamekuwa wakisema maneno mabaya tu.
Ndio. Lakini
Hata nikienda kuhiji bado itakuwa ni story mbaya kwao. Ni binadamu, nilitaka liwafikie, sitaki kuendelea na hiyo story.
sawa.
Nakuheshimu sana.
Sawa. Turudi katika fight yako.
Naam.
Ni mpinzani wa aina gani ambaye ulikuwa ukicheza naye kwa akili vibaya mno? Gadi Kibanda alikuwa akifunga anafunga na wewe ukifunga unafunga.
Kwa bahati mbaya nilionayo Tanzania bwana, kila ninachokisema naonekana mimi najisifu. Nashukuru bwana nimepata ile taji, mengine mtanisemea bondia wa aina gani nimecheza naye.
Unadhani kwa nini watu wanakuona kama wanajisifu?
Sijui ni kwa nini, lakini ni kwa sababu imeumbwa katika kila binadamu. Mimi pia kuna watu nawaona hivyo na watu wengine wanaona hawajisifu. Kwa hiyo ni tabia za binadamu.
Baada ya Mbia Kanku kushindikana kuletwa huyu Mgana, watu wakanasema bondia ambaye hata Hasani akicheza mpeleki popote, ana nyota moja, moja mbili tatu. Wewe maneno ulikuwa ukiyasikia kama bondia, kichwani kwako kipi kilikuwa kinazunguka?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana nimeweza kupata hili taji. Litanipa kodi ya kumlipa Mzee Ali mwenye nyumba wangu sababu. Kwa hiyo haya mambo mengine kama boxer ana sifa au hana,
Ulisemaga wewe sio bwana ngumi nipigane nikale.
sawa, lakini nitapata kodi ya kulipa nyumba kupitia taji hili. Sio mimi kaenda kufungia mbuzi nyinyi, umeelewa? Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kuwa nimefanikisha hili basi. Kama hana sifa yule bondia basi box reki itasema, lakini mimi nashukuru na timu yangu wao wamenisupport, wamekuwa na imani na mimi. Familia yangu ya Mogadishu wamekuwa wakimswalia sana Mtume.
Ndio. Hasani Kanda Kabongo ya.
Kocha wangu Kanda Kabongo hapa ni mtu mpya katika timu yangu.
Ulikiona nini kwa Kanda Kabongo? Ndio. Ndio swali lilikuwa linafuatia.
Kwa bahati nzuri au mbaya nimefanikiwa kutembea kiasi katika majimu makubwa. Hivyo sidharau makocha wengine wa Tanzania, lakini katika bahati ya kuona kwangu nimeona kocha Kanda Kabongo, kocha Amoma ni watu ambao combination yao inaweza kunipeleka juu zaidi ya ninapojiona. Imani yangu, sisemi hivyo wakubali watu wote, lakini imani yangu na mapenzi yangu inawaamini katika hawa, kwa sababu ndio nilokutana nao kwa wakati huu na ndio nathibitisha sifa zao na kazi yao mmeiona. Hichi nilichokifanya leo kimetokana na maarifa yao wao. Ningekuwa peke yangu nisingeweza.